Ni katika mtaa wa mabanda wa Kaloleni mjini Kisumu ambapo tunakutana na Bi Hadija Burwani. Bi Hadija ni mjane na nyanya ya wajukuu 12. Baada ya kufiwa na mumewe na wanawe, hakukata tamaa, kwani aliweza kujikusanya na kuendelea na maisha.
Hawa watoto ninakaa nao na bila tunavyopata kula yetu ni ya shida. Nabangaisha, napika mandazi, napika vitumbua, nauza kwa mlango, nauza makaa kidogo. Makaa saa hizi bei ni mbaya, tunanunua gunia ya makaa shilingi 1000.
Japo majukumu mengi yamemwandama, sasa ameamua kutia bidii ili aweze kuwatafutia riziki wajukuu wake.
Saa ingine unauza saa ingine 700 peke yake, na hiyo pesa inabidi nitoe humo ndani. Asubuhi watoto wakunywe chai, asubuhi watu lunch watoto wakula hapo, na sapa iko hapo hapo.
Kwa hivi sasa Bi Hadija anafanya biashara ya kuuza makaa ili aweze kukimu mahitaji yake pamoja na wajukuu wake.
Jaribu kujikamilisha mimi peke yangu tu, bila watoto wanaweza kusoma na kukula. Hata saa hii kuna wenye ambao wanafaa kwenda form 1 na nimeshindwa kujua nitafanya namna gani. Najaribu sana niwapeleke, mmoja amefanya 8 hata kwenda form 1.
Kama mama mwenye mapenzi, mama mwenye huruma na ambaye anajali maslahi ya wanawe, Bi Hadija ameamua kuwa kigezo muhimu kwa familia yake.
Sasa hata Mungu tu ndiye anajua bila tunavyokula. Tukipata tunashukuru, tukikosa tunashukuru.
Na huku ulimwengu ukisherehekea sikukuu ya akina mama, Bi Hadija ni mfano wa mama anayejali maslahi ya mayatima ambao wanafaa kutunzwa. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Kisumu, jina langu ni Baraka Karama.